Nimesikia, nimepigiwa simu nikaambiwa rafiki yangu kuna mambo imefanyikana kwake, na kwa sababu nilikuwa kazini na nilikuwa katika hii barabara ya highway hapa Zambezi, nikaingia. Kuingia nikakuta mambo ni mabaya, kwa sababu tumekuta bibi na mtoto ambaye wamekimbizwa hospitalini, ambaye wameanguka kwa nyumba, na hiyo kitu ikatuhuzunisha sana, kwa sababu huu kijana ni rafiki yangu ambaye najua na hatuwezi kuelezea kwa sababu ni mambo ambaye tumekuta imetushika vibaya. Haijulikani, lakini maafisa wa upelelezi wanaendelea kufanya ili tujue nini imeendelea, kwa sababu ni kitu baya ambaye imefanyikia my friend sana. Hali ya bibi hatuwezi sema kwa sababu tumemuingiza kwa gari tu akakimbizwa aende akaangaliwe pamoja na katoto kengine kakubwa hivi kamewekwa kwa hiyo gari. Na kulingana na maafisa wa upelelezi wanatuambia tutulie, lakini kuna watoto wawili ambaye ni watoto wa huyu rafiki yangu ambaye anasema ni kama ametuacha.
Vile amefanya hiyo kitendo ni kibaya. Watu wengine wasione ati amefanya vizuri, na ikiwa amekuwa amekasirishwa na mume wake, angeenda aache watoto na baba yao.
Kwa siku ya leo tumehuzunika sisi wenye kijiji hiki za Zambezi kwa sababu kile kitendo tumeona siku ya leo, haki tumehuzunika sana, kwa sababu hawa ni watu wadogo, wazazi akona ni bibi na bwana, lakini wameshindwa kulea watoto. Kwa sababu tunaweza sema nini? Heri uachie watoto waende children home kushinda kuua watoto. Tumehuzunika sana au aje? Tumehuzunika. Tungeomba sana na tunaombea generation hii generation angalau mtu akipata shida aweze kuongea na watu wengine, awache kujificha ndani ya nyumba, kwa sababu akikataa kutoa maneno yake nje hawezi julikana.
Mimi nimehuzunika sana sababu kama ni mwanaume ametupa huyu madamu ameua watoto wake. Afadhali angechukua watoto aanze safari, atembee na wao kwa barabara, angekosa mtu wa kumsaidia. Mimi nimehuzunika sana yangu yote. Juu wamama wengi huku wanapitia maneno mingi na hakuna mtu ameua mtoto. Kabisa. Ningependa uchunguzi ifanywe, ikiwa kama kuna stress inaendelea kati ya watu, watu waweze kupatiwa mawaidha venye wanaishi. Tena kwa hii wakati tunaishi saa hii, mtu ukiona kwa nyumba kama maneno iendi vizuri, jiondoe na watoto, utembee na watoto wao ukiwa mama, kuliko kuua watoto.